Haijaisha. Twende mpaka mwisho. Twende mpaka mwisho. Sasa hivi kumwambia Yanga kumpa ubingwa mtakuwa mnakosea. Sawa? Ligi haijaisha, huwezi kujua. Sawa? Huwezi kujua kwamba atamaliza mechi bila kufungwa au atatoa sare. Sawa, hayo ni matokeo ya mpira. Twende tucheze mpaka mwisho. Itakapobakia mechi moja tutajua nani, sawa, anakwenda kuwa bingwa. Lakini sasa hivi tusianze kubashiri ubingwa. Hii ni kuongoza ligi tu.
Mlisema mkimfunga mnyama pengine huenda ikawa rahisi kwa upande wenu. Nani sasa mnamuona wa kumzuia Young Africans?
Eh?
Nani wa kumzuia Young Africans kwenye
Kwani hakutoka sana TRA? Hakutoka sana TRA.
Sawa?
Hata wengine wadogo, kuna wengine wanataka kushuka daraja. Wanaweza kumng'ang'ania. Kuna watu wanataka kushuka daraja.
Kwani nyinyi hamtang'ang'aniwa?
Mimi na yeye tunagombania kwenda mabingwa. Lakini kuna watu wanatakiwa waondoke kwenye ligi. Unategemea kuna shughuli ndogo huko? Shughuli inaweza kuwa kubwa zaidi.
Eh?
Kwa sababu kuna watu wanataka kushuka daraja. Kwa hiyo mbungi yake itakuwa kubwa zaidi. Ndio maana nasema tusubiri ligi mpaka itakapofika mwisho ndio tutajua nani bingwa.
Una lipi la kuambia Young Africans baada ya kutoa sare katika msimu huu dhidi ya Simba Sports Club?
Siwezi kuiongelea Yanga. Natakiwa mimi niseme tu kwa washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwenye timu yangu, tuendelee kuipa timu yetu mshikamano. Sawa sawa, tuendelee kuipa timu yetu mshikamano kwamba tumeiamini na tunaamini usajili wa dirisha dogo. Sawa, usajili wa dirisha dogo uliofanywa na mwenyewe Mohamed Mo, tajiri. Hakuna tajiri mwingine zaidi ya Mohamed Mo. Sawa, dirisha kubwa, watu ongezee watu. Watu ongezee watu, ubingwa utawala wake umekwisha. Huyu sasa umekwisha kabisa.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Bwana, mimi niko na mzee wangu, mzee wa uto.
Mambo vipi kaka?
Ndugu yangu kwema?
Kwema kabisa kaka, niko vizuri, nipo kamili gado kaka, niko vizuri kweli kweli kaka.
Uliniambia dakika 90 bwana zitakapomalizika leo mtakuja kuniambia vizuri leo mmefanya nini dhidi ya Young Africans.
Na mimi kwa kawaida kwamba nikituma kupeleka barua basi mimi nipo kama kipikipiki posta kwamba barua nilotumwa kwenda kuipeleka kwa lazima niirejeshe. Sasa nawarudishia kwamba watoto wa Mudi, waambieni huu uwanja kama mwenye uwanja mwenye JKT Tanzania hajawahi kuchukua pointi tatu. Ye nani haja abebe pointi tatu hapa? Ye nani?
Unasema?
Kama JKT mwenyewe Tanzania mwenye uwanja wake anayelala anayeamka hapa hapa anapigia mswaki hapa hapa hajawahi kuchukua pointi tatu kutoka kwa Yanga.
Ndio.
Yeye nani mtoto wa Mudi? Ndani ya dakika 6 wanaongoza chuma mbili, wanaume wanatulia, wanamcalm down, wanatuliza vichwa vyao. Nani Yanga wanakuja kurudisha chuma zote mbili. Nani kaumia hapo? Na tuliwaambia katika mchezo huu mechi hii inakwenda kuamua bingwa wa nchi, atakwenda kumwamba mwenzie bingwa. Ila ukitoa sare na bingwa wa nchi, wewe mwenyeji wa mchezo huu ukitoa sare na bingwa wa nchi, huyu ambaye ni bingwa uliotoa naye sare, bingwa kifupi, Yanga bingwa tena.
Ndio.
Yanga bingwa tena.
Mbona kiwepesi zaidi?
Hivi unaelewa?
Hujamalizana na Azam mfunga madishi mzee wangu.
Wewe Azam mfunga madishi nani? Kama mtoto wa Mudi katika uwanja huu tena, afu yeye uwanja ule wa Chamazi si ndio yeye ndo mwenyeji kule. Afu kule uwanja si ndio anachezea nachezea mimi kule. Katika uwanja ule kwanza ulikuwa na bahati kabla sijahama. Watu washakula kula tano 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 nyingi nyingi tu. Sasa kwenye mechi hiyo mimi nikiwa mwenyeji, akiwa yeye mwenyeji na kwenda kumkanda pale pale. Huyu shoga yake mwenyewe kashindwa kuchukua point tatu. Kaja na magoli yake ya ulozi, yale magoli yote ya ulozi yale kaka. Mambo ya ukinyemba. Mimi nimekwambia magoli yote ya ukinyemba kaka. Wewe ndani ya dakika 6 mtu anaongoza chuma mbili, wanaume wanatulia, wana calm down, wanatuliza vichwa vyao. Magoli ya kawaida, magoli ya ukirozi.
Wanasema leo hamjaingia vyumbani.
Kaka, nani anajengea vyumbani kaka?
Si Young Africans wameingia kwenye nyumba ile ya jirani.
Nimekwambia hivi kaka, hatuna wewe magoli yote ukiangalia yote hayana magoli ya ulozi. Magoli ya watoto wa Mudi yote ya ulozi kaka.
Ndio.
Mambo ya ushirikina, mambo ya ukinyemba. Mtoto wa Mudi shule pale kaka kimya. Wewe unafikiri kwa nini anaondoka kichwa chini? Na tumwambie mtoto wa Mudi, mwambie pointi tatu anaenda kachukulia mbele ya safari. Kwa mwambieni Yanga bingwa tena kwa mara nyingine. Nani wa kushindana na Yanga? Huyu mtoto wa Mudi.
Yanga?
Huyu Yanga bingwa tena.